Shida.
Mm. Ah. Ai.
Uko sawa.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today is on when is today? Today is on Friday.
Yeah.
So guys, we are here with another episode. Na today ya leo maze. Episode ya leo ni moto. So mkiangalia hapa hivi, niko na wasee hapa hivi, niko na Richi, niko na Ramsey, niko na Shedi, niko na Obinna, niko na Levyne pia. As in mimi sasa. So if you are here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Remember to like this video, comment and share. So guys, tumekuja hapa. Kuna a message ambayo nimeweza kutumiwa a certain video na nimetumiwa na yule msee mmoja tu, Santos. Akaniambia like Levyne, huko kuna kuwa vibaya zaidi, aki tunaumia. Aki tafadhali kuja. I think you've seen the video. Niko na hiyo Tittle Deed ya Shedi na niko na ufa yake. Vitu zake zilipotea kwa nyumba, ufa iko hapa. So Shedi ameweza kuwatch hiyo video akaniambia ukweli ni hizo vitu. So we are here kwanza tusikize Obinna. Juu Santos yana leo akisema kwamba anataka atolewe hiyo kitu zitoke zikwamuane ndo asaidie kupata hizo vitu zingine. Sijafika huko ni confirm. Nijue ni kweli ni hizo ama sizo, lakini just stay tuned, naenda huko saa hii. Na tunaenda huko saa hii. But ya kwanza nataka nisikie Obinna atasema vipi about that. Ramsey.
Yeah.
Unashtuka nini?
Unashika nini bro?
Ah, nilikuwa na imagine venye. Nilikuwa na imagine, unajua nilikuwa nimeambiwa shamba ikipatikana pewa ni eka tatu. Sasa nilikuwa na imagine nyumba nimejenga.
Sasa kuimagine hata bado hujapewa.
Hapana, sasa unajua nilikuwa na imagine kama kweli ziko. Nilikuwa na imagine nyumba nataka kujenga.
So ulikuwa katika ulingo wa taswira.
Sasa unaona nilikuwa macho, unaona macho ilikuwa pale.
Ukiwa vile inakaa.
Sasa nilikuwa na imagine nyumba nimejenga alafu umenitoa kwa nyumba yangu bro. Yaani acha nisalimie watu.
Shika hii simu, shika hii simu bro. Yeah.
Hey guys, mko aje? Hope mko fresh, mko fit. Kuna mtu alisema chimbe, chimbe tete. Anyway.
Hizo ni nini sasa?
Eh?
Chimbe.
Hiyo ni slogan nimekuja nayo mpya bro.
Ndio umepata kalikali.
Unajua siku ikiwa ya mvua, baridi, yenye tuko hapa tuko 1 2 3 4 5. Levyne hayuko. Ako na bibi. Sasa sisi vile tuko hivi wanne tuko single na hii baridi ya Nairobi. Anyway guys, tuko hapa hivi na single. Tuko hapa hivi na venye unaona tukiwa hapa hivi ni siku ingine tuseme like somehow ni kasiku ka furaha side ya kwangu na pia kwa brother yangu, alafu pia jamaa yetu hapa, sijui Obinna kwaje, siwezi jua hapo, lakini mimi naweza sema siku hii, siku venye naiona kwangu ni kama siku ya furaha, siku ambayo nilikuwa nimeahidiwa mbuzi kuchinjwa. Usipochinja mbuzi, wacha nikwambie urudi US.
Leo ni sherehe kubwa, ni sherehe kubwa sana. Leo ni sherehe kubwa sana.
Ona.
Levyne, kutoka hapa tunaenda kuchinja mbuzi pale, nusu mbuzi. Unajua
So bro, tukipata Tittle Deed ni ya ukweli ama si ukweli bado tutakula mbuzi ama
tukipata ni ukweli
Sherehe lazima tupige.
kama si ukweli hivyo?
tutakula, na kama imetoka, mimi naambia Mungu tu asante. Hata
Ah, bro, hapo kuna maji.
Unaweza ukapeperuka, unaweza ukapeperuka.
naambia Mungu asante.
Kamera kwanza za mwenyewe pia sheria nataka kupiga magoti.
Naambia Mungu asante.
Sasa nataka kupiga magoti kwa maji.
Serious. Yaani imefanyika hivyo.
Wacha niwaambie guys. So guys, venye unaona tukiwa hapa hivi, by the way, ni Levyne alitumiwa video fulani hapo hivyo jana. Hiyo video akaniforward, alifanya kuforward ya kila msemo unaona akiwa hapa hivi. So hiyo video tuliona the guy Santos ambaye ako kwa mkwamano kwa sasa hivi, masaa ya dakika hii tukiongea baada anakula zake, ako kwa zake saizi anasherekea.
Ako kwa kichwa.
Alituma video akasema kuwa yeye anaomba asamehewe kwa kuwa alifanya juu chini venye alikuwa hivyo, pia yeye alikuwa amefanya kupora Salile Tittle Deed, but Sali hajui hizo issue. Bado Sali haja.
Jamaa ame double cross boss.
Jamaa ni kama mimi napenda kuongea kweli. Yeye kulingana venye alisema kwa voice note kuwa yeye alikuwa pia anataka kujaribu kwako, sijui ni boss.
Boss kivyake.
Sasa alikuwa amenyakua hiyo Tittle Deed ya brother yangu. Sasa kama hiyo amesema kama hiyo ndio atapeana arudishe kwa hali yake ya kawaida, tufanye nini? Tuende na Obinna na bro apewe hizo vitu zake so that nini inaweza fanya nini? Arudishe hali yake ya kawaida. Na kama kawa kama dawa tunasemaje, kabla tujakishe kitu kama ni original, wewe bro Au waachanisha hao jamaa bado waendelee tunayo head style yao, wamalizane nayo waridhike. Na kama bro hiyo title deed ni yako, eh? Ni kweli ni yako. Ni kweli ni original ni yako, unaona? Eh? Uliniahidi eka 3 za shamba.
Ngoja tufike pale, tupate kwanza.
Lakini mimi niko na swali. Sasa huyu jamaa anasema alituma video. Sasa hii video alitoa mbona kutuonyesha jana? Na hali yenye yako saa hizi kwani walitembea aje ndio akaenda paka akaanza kurekodi hizo vitu video? Na mali alikuwa kumbuka mali alikuwa tunakumbuka mali tuliwaacha kumaanisha hawezi amka pale.
Okay.
Ni swali ya kumuuliza yeye.
Hiyo video ukiangalia vizuri
Hiyo ni swali.
Sasa ni mimi doesn't mean, okay.
imerekodiwa huko kwa hiyo mattress.
Kwa hiyo matter the same same.
But unajua sasa mimi tunaweza imagine maybe alitumia the phone cause imekuja na simu. Juu video inakaa ni ya simu. I think acha niwaonyeshe.
Kumaanisha anakuwa nayo kwa simu maybe.
Acha niwaonyeshe. Ni kama sijui alirekodi juu kuangalia niliona nayo ni kama imekuwa wamekuwa maana. Oh, wala hujapata the video by the way. Najua wewe tumekuambia hujaiona. Acha tukaeweze kuiona. Video ndo hii.
Oh.
Niangalie tu kwanza mwanzo hadi mwisho.
Umeona venye iko? Hizi ni ile nini yenye ilikuwa
Unaona?
Bali hapa hivi simpati kwa mattress.
imefidiza simu ya hapo ndio.
Iko sawa.
So unaona ndio hii ufa hapa kando. Alafu ndio hii title deed. Unaona?
Okay, na inakaa omba tu nimeelewa sasa.
Umeelewa sasa? So this guy ni kama ametumia the phone. So
Levyne, nikiongezea mimi naweza sema kama kukwama kwa kichwa akifanya huyo dem mkono huyo imetoa title deed yangu na vitu zangu zingine, waendelee kukwama kabisa, tupate kila kitu Levyne. Unajua tukiachilia watu huko wataanza kutula. We wacha ikwamie tu hapo, atoa atoa atoa, hata akitoa maji atoe maji, tupate vitu zetu zote. Tumeumia sana, tumepitia mambo mengi sana.
By the way, mimi naweza support hapo hivyo.
Tumeumia sana.
Naweza support, ona tufanye hivi. Si hawa watu wamecheza na akili zetu sana. Hata kama wanafanya wanapeana title deed, mbona wasiache tu hivyo? Si bora tuone tu ni yetu alafu watu waache tu hivyo, maana wametuhangaisha sana.
So unajua nilisikia akisema kwamba ndio hii title deed, ndio hii nini ufa. So tuachanishe, tuwapatie hizo zingine zimebaki, tuwachukue pesa ziko na tuko ready kuwasaidia in everything, mpate vitu zenu. I think the video simeweza kuiona.
Walisema hivyo.
Lakini though kusema kwa video, yeye alinipigia kwa simu. Akaniambia kwamba hivyo, I think umeona video but tuachanishe tutafanya nini?
Video mimi nasikia tu ni kama tena ni kama wanamon, kama venye kama boy akijaribu kutoka dema anasema,
Lakini kuna watu wanabarikiwa na vitu, lakini Sally ako na talanta ya kusambaza hii kitu. Ako na talanta ya kusambaza hii kitu. Ameisambaza na akisambaza anakuja na acha huyu vitu. Yaani anasambaza akiacha vitu zetu, anasambaza akiacha vitu zetu, anasambaza akiacha vitu zetu. Sasa hii imefikia hata huyu jamaa sikuwa namjua mimi.
Yaani wacha ni oh okay, ona funny thing, ona ngoja funny thing.
Ramsey anataka kuexplain.
Huyu jamaa nilikuwa simjui.
Funny thing yenye iko hapa.
Unajua mimi kitu na imagine.
By the way, ngoja kwa kitu yenye iko hapa. Wewe acha kunipigia simu kiasi tu. Nataka kupigia masaa ingine. Wacha nikwambie kitu yenye iko hapa, Sally amefanya kusambaza vitu zenyu zote. Amesambaza vitu zenyu zote. Kumbuka Rosecoco mlikula amesambaza. Mali zenyu alisambaza. Yaani Sally anaenda, hiyo ni kama merry go round. Unasambaza, unaenda leo akimwaga hapa mahindi, kesho anamwaga hapa mahindi, hivyo ndio Sally alikuwa anasambaza. So ile ilikuwa chakula ya umma. Unaona? Sunasikianga wewe, nikuulize swali. Hata wewe venye ulikula nani Sally, uliona akitoa sauti yote? Alikuwa tu amenyamaza hivi kama jamtungi, kama gari ya polisi, unajua inaanga ndani radio.
Hiyo swali ngumu hii siwezi jibu.
Lakini ongea ukweli tu, haina haja ufiche.
Hamna.
Unajua mimi kitu na imagine. Huyo jamaa alienda acha wewe tu sitaki kuuliza swali.
Ama hata umeenda mbali. Wewe sikia.
Hiyo swali maana yake siwezi jibu, maana yake hakuna kitu nilifanya mimi na Sali.
Hapana.
Ngoja Levyne, mimi kitu na imagine huyo jamaa aliamka hapo na kitu imegoma kwa kichwa.
Hamna kitu mimi nilifanya na Sali.
Sasa alikuwa ameshika hivi akaenda kurekodi.
Ule mabali alikuwa anatoa sauti.
Sasa alikuwa anatembea aje by the way?
Unasikia ka sauti hapo. Ni kama boy alikuwa anajaribu kutoka sana, unajua demu kichwa inafanya hivi. Demu alikuwa anapata na kichwa design hii sasa.
So Obinna.
Ndoa ziheshimiwe.
Eh?
Ndoa ziheshimiwe. Watu waheshimu ndoa tafadhali.
Na pia uoe.
Kwanza kuoa naweza, kuna mtu nimeona alicomment jana manze.
Nani?
Wewe uliniambia hivyo, uliniambia vibaya ati nakaa mama. Sasa wewe ungekuwa sasa unafikiria ungekuwa baba ningekupea, sisi ningekupea. Sasa lakini mimi ni favorite ya mademu, ya napenda mademu, si mawe.
Ati unapenda mademu wanakupenda.
Na wapenda wananipenda.
Oh.
Lakini waliniambia ninakaa mama ni kama ni jamaa ananitaka.
Basi hebu turn tuone kama maybe unaweza kuwa na haga.
Ni kama jamaa ananitaka. Sina mimi ni mwanamke acha.
Turn.
Obinna, come here.
Unajua akamwambia hivi.
Lakini alifikiria, ni maana aliona haga.
Obinna.
Anyway.
Obinna.
Yes bro.
How is you?
Mi kwanza kabisa mimi nitamshukuru tu Maulana.
Mhm.
Ya, kwa kila kitu ambayo furaha ambayo vijana wangu wako nayo, basi nashukuru tu sana sana kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maanake kama mlango umeanza kufunguka kidogo, basi kuna nia.
Mhm. Mhm.
Ya, kama kuna nia, njia ipo basi ya kwenda.
Yeah.
Yeah.
So, I think you've watched this video, si ndio?
Yeah, mimi nimeiona ulinisukumia jana.
So, what's your thoughts about it?
Okay, my thought is that
Mm.
first of all, my aim is that everyone go get everything that they deserve.
Mhm.
Shadi, if Shadi gets everything, that mama that they mistreat, that mama that they mob on the street, get his or her money, then I'll be happy.
Mhm. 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 Mhm.
See, even if I get my things last, but trust me, the things will be out.
Mhm. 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 Mhm.
That's it.
You are sure of that?
I'm sure of that. And my thought is that I don't have to say anything on the camera.
Mhm. Mhm.
I won't say anything because that boy is just that boy was puppeting.
Mhm. Mhm.
Let me say it that way.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Puppeting. I know imepita Ramsey ya basi.
Bro.
Umesema papet ama umesemaje?
Sasa
Puppeting yani ile.
Puppeting.
Yeah.
bro, cheki Ramsey, puppeting inamaanisha nini?
Alikuwa kwa mamaring.
Inamaanisha? Oh, mamaring.
Puppeting.
Umesema mamaring ni nini? Si ni mamaring?
Mamaring ni ile yani kuonga kusengenyana tu na kuongea tu, yani unaongea kila kitu.
Oh, kusengenya. Oh, ndio mamaring. Unajua mimi
Bro, usio niliharibu pesa yangu nikikusomesha na kushika kitu. Utanirudishia.
Baadaye nilifunzanga Ramsey. Ramsey kizungu ilikuwa wapi?
Utanirudishia. Lakini sasa ona mtachoma ataninyima kashamba.
Bro. Sawa, Obina.
Okay, mi kitu iko ambayo nitaeleza ni kwamba furaha ya watu wenye walionayo ni furaha yangu pia.
Mhm. Mhm. Yeah.
Alafu na nimecheka sana kila kitu ambacho sijakifanya tangu asubuhi.
Yeah.
Nimecheka kwa watu ambao nani.
Wewe mtu umeniambia tumeanza kuwa na kitambi kama brother.
Well, guys, we love you so much.
But then, ona Levyne,
Mimi nataka kuambia hivi Obina kitu moja before tumalize.
Eh?
ngoja tu tuendelee.
Mimi naona
Ngoja.
Ngoja.
ngoja niambie Obina kitu.
Wacha niulize tu mimi na Obina swali. Mimi niko na maswali kadhaa nataka nikuulize.
Namuuliza
Urosonga hapa pia. Akuone. Obina.
Yes bro.
Sasa mimi nataka kujua like wewe like sasa kama saizi anasema kuwa ana hiyo Tittle Deed ya brother yangu ni ambaye anataka atoe ndio achanishwe. Wewe unakubaliana na hilo kwa kuwa vitu zako bado hazijapatikana?
Kwanza kabisa mimi nashukuru Mungu. Vile nimesema mwanzoni. Ya maanake wakipata vitu zao basi pia ni furaha yangu tu. Elewa. Huyo kijana ana shida. Niliwaambia tena huyo msichana ana shida. Au sio wagumu, maanake pia wao wametumiwa. Elewa, ni kama Richi pia alitumiwa hivyo. Na Richi alikuja akabadilika, maanake mimi nishaona watu, daktari wangu ashaniambia ni watu wa kubadilika. Na ni watu ambao watatuonyesha ile njia ya kupata vitu zetu. Elewa. Kile ambacho mimi nikifanya ni wapea punishment ya basi ni kuniongelesha mbaya, na hiyo mimi naichukia. Elewa. Yani you just be arrogant to me. I hate that at all. So hiyo ndio ilifanya mimi basi nikaamua kuwapatia punishment, na ile punishment ya basi nilijua itazaa matunda hata kama ni kidogo. Matunda tunda ni tunda tu. Elewa.
Okay, sasa like tukuwe na hopes kama sisi wenye wanafamilia wetu tunaumia hivi kuwa hao watu wataendelea kupata punishment mpaka vitu zote zirudi zote.
Kila kitu itarudi.
Oh, mimi nilikuwa tunayo maswali tu.
Hamna shida. Yeah.
So, Obina, tuende huko na wewe ama vipi?
Yes bro. Mimi hamna haja niende huko.
Mhm.
Maana nyinyi mtaenda mconfirm basi vitu zenu kama hizo basi, Shadi atanipigia simu basi unipigie unieleze vitu ni za ukweli ama muende mimi nitafuata. Kama ni zenu basi mnipigie basi nikuje ni confirm pia mimi.
Mhm.
Elewa.
Mhm.
Lakini tungeenda tu sisi wote bro.
Alafu
Unajua.
So, mimi what I can suggest, twende sisi wote, lakini usiingie. Sawa? Mwanzo ulisema ukiingia huko hivyo na
ndaribu.
nitaachana.
so sisi wote twende hii rende ingine. Shedi lazima tuende na yeye pia confirm ujue ni hiyo Tittle Deed ama si hiyo. Sawa?
Yeah.
Tufike huko, tu confirm, tujue ukweli, na after tumejua hiyo vitu ni ukweli, then tutakuita.
Mimi ndio nitafanya final judgment sasa.
Watu kwanza tutakuita, tutakuuliza utaamua vipi juu nitakuacha nje. Nitakuja nje nisikie like unasema vipi. Eh?
Sasa hamna shida.
Sawa?
Yeah.
Ramsey nasikia anasema usiwachanishe. So we'll know on what to do next, ndio?
Yeah, kuna kitu Richard alikuwa anataka kuniambia sasa sijui ni nini.
Okay, like mimi nilikuwa nawaambia hivi Obina, kama wasee wameshikanisha siku moja na wakatoa vitu za Shedi, I think wanajua vizuri mali hizo vitu zingine ziko.
Mm.
Ya kwanza kabisa ni hivyo.
Hivyo washikanishe siku nyingine na nyingine na nyingine na nyingine.
Sasa mwenyewe ajue venye atafanya. Mimi siwezi sema ashikanishe, yeye mwenyewe ndiye atachukua uamuzi wake mwenyewe venye anajua.
Mimi nasema washikanishwe, wasiachanishwe, washikanishwe.
Kama hii siku moja inaweza toa title deed yangu.
Kozi kumbuka huyu King, unaona Obinna, huyu King ni mtu alikuanga karibu na Sally sana. So hata mpaka kuiba Shadi, unasikia alisema aliiba hiyo title deed ya Shadi kwa Sally. Unaona?
Lakini tuseme pia, unajua pia mkaona na pia msipochunguza pia King amepita na Sally.
Kumaanisha anajua kile hizo vitu zingine mahali ziko. Unaona? Hiyo haina shida, obvious.
Hii ni lazima tunajua mambo yake.
Hiyo
Tunajua ile anagawa, kugawa anajua kugawa. Kama alikugawia wewe damu yangu, si kwa nini asigawie
wallahi Sally lakini venye tuko tu hapa isipokuwa Levyne, msilalamike, kila mtu amefanya hivyo hapa.
Ulisikia ile siku alikuwa anaambia Levyne.
Ache tu, ache tu.
So iko hivi. Iko hivi. Let's head to that place. Tujue like nini ina happen. Au tutakueleza vitu za ukweli ama nini? And before that guys, mtanikubalia niwamwagie anointing oil.
Sisi tumwagie.
Nitamwagia.
Kwanza nimwagie wa kwanza bro.
Na tukienda huko make sure kwamba like hawa wasi hata kama watajaribu vitu zao za ushetani.
Kile ambacho mimi nitaongelea about Shadi. Shadi ana imani sana. Kama kuna mtu ambaye ana imani kwa Mungu ni Shadi.
Yeah.
Na mimi?
Sijamalizia bro, acha kufurahi. Ila ana uoga mingi.
Anama.
Kwani uko unaonyeshangwa kila kitu bro? Mimi nimeanza kukuongopa bro. Kwani unaonyeshangwa kila kitu?
Na mimi? Na mimi?
Akile ambacho Ramsi ako nani?
Kerere.
Sio kielele. Ramsi ako na rudeness ndani yake.
Ukweli.
Kiburi. Na ile kiburi ya kuongea mbaya kwa watu, kuongelesha mtu mbaya ndio inafanyanga mtu anamuogopa. Ila yuko sawa tu.
Lakini mimi ni mpole.
Mpole always.
We nani?
Mimi kwani wewe nani? Si wewe umeshaambia
Ngoja.
Lakini the thing I love about you guys ni moja. Mimi naweza waambia sifa zenu pia. Acha nikwambie sifa yako bro, you are calm and uko straight to the point na like wewe uendangi story mingi. This guy hapa ako na ukweli, yeye kitu anasema anasemanga go to, yeye anaendanga to the truth, hafichi kitu yote.
Bless.
Mimi natoboa. Nasema yote. Mimi nikipata tu mnafanya vitu mbaya.
Eh?
Oh.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza tumaliziwe.
Usisahau kierere bro.
To Shedi pia anakuwa to the truth, lakini pia yeye anakuanga na hasira kidogo. Unajua, lakini mimi naweza elewa Shedi is because yeye ndiye alifanyiwa kitu kutoka mwanzo, yeye ndiye amekuwa affected zaidi.
Mimi ndamalizia kwa Shadi.
Unaona?
Shadi ni kama bendera.
Nimeteseka bro.
Alafu
Unaelewa?
Simama hapo bwana.
so to
mimi ni mpole.
Shadi ni
Richie, acha nimalizie Richie. Richie kitu wako ni mtu anaambiwa kitu mara moja na anasikia. Unaona? That's the thing yenye ili happen because nilipatana kwa makosa na Salina alisikia na akarudi to the ways zinatakikana, and that's why mimi napenda
Aya, umesema akiambiwa kitu kimoja anasikia, si ndio?
vile anafanya.
Aenda.
Aya, ngoja kwanza mimi
Oh, si nimemwambia anasikia kitu kimoja.
So as in ako understanding.
Oh,
Then Shadi pia ni ako understanding pia. But ni ile tu akumwoga kidogo tu.
alafu Shadi ni kama bendera.
Kumbe. Eh? Mbona?
lakini imesimama.
Na haifuati upepo na jua.
Haifati upepo, si ndio?
Lakini guys,
Lakini upepo ikikuja mingi haitafuata.
Na kuna kitu nyingine nataka kuambia, wakati unaona sisi zote ni kama mandugu. Wewe si umekula damu yangu, ukakula damu yangu, ukakula damu yangu. Sasa sisi tumeunganika.
wewe bro tujakula damu yako.
Wakati unataka kuoa sasa,
Tujakula damu yako.
Sisi tumekula sali, sisi tumekula
sikiza.
Tumekula sali. Wewe sali ni damu yako.
sali, si damu yako. Kwanza ni sister yako.
Si usikize niwaambie, msinichomee watu wasinipige mawe. Sasa wakati tumefunganishwa na tiles, tumefungwa.
Aya bro tiles.
Tie, tie, tie. Tumefungwa spiritually, tumefungwa. Wakati tunataka kuoana, hiyo kitu ibreakiwe, ibreakiwe, ibreakiwe.
Yeah. Wewe bro tunaoana na nani?
Amen.
Si
Amesema ni wakati tunataka kuoana.
Ama wewe
Wewe
Mimi nishapata bibi. Nishapata bibi anajua maana anaona.
nani?
I don't know.
Oh, ilikuwa pia ni mimi na point.
Nishapata bibi kwa kamera.
Oh, anyway.
Ushapata?
Mahali pale uko wewe ni Mkenya najua. Mahali upo basi
Kuna sasa kati yao na kuitango bila my love umeshapata moja.
kwani sasa tuko single kumbe?
nishapata mmoja.
Nani?
Mimi.
Nani? Nani?
Nishapata mmoja katikati yao.
So guys, wacha tufanye hivi. Tusipoteze time. Part 2 inakuja saa hii, just stay tuned, usitoke, usibanduke. So part 2 inakuja saa hii. Obinna utabaki nje. Me with these guys tunaingia ndani.
Yanaona.
Sawa? Tutafika huko ndani tujue ukweli uko vipi, sawa?
Kwanza mimi nataka niende niulize ID yangu. Unajua naweza enda huko. Watu bibi watu
Sawa.
So tufike huko tujue ukweli. Idea yako ulisema ulichukuanga.
Nafanya nataka kumuuliza kwanza iko wapi.
Unataka kujua, lakini Sally ndio ulisema alichukua, lakini pia kama huyo anajua hizo vitu pia ziko, maybe pia anajua.
Kama ame access ya title deed ana.
So guys, msitoke. Wacha tufike huko. Remember to like this video, uniachie comment yako hapa.
Usisahau kusubscribe.
By the way, leo tuko na furaha.
Yeah.
Nyie hamjui.
Hebu tuende.